Hello, inakuwaje? Ni wakati mwingine tena, na imani na natumaini kuwa mtakuwa mpo salama. Nisisite kwa kusema poleni pia na majukumu. Leo nimekuja na issue nyingine, nataka nifundishe namna gani unahitaji upate vocal za msanii yoyote, labda msanii mkubwa, labda akina Diamond, akina Rayvanny, akina Marioo na wasanii wengine wakubwa, ili uweze kutengenezea beat yako. Yaani ukawa unaiga zile sauti zao kama walivyoimba, ukicreate beat yako. Sasa mimi sitotumia nyimbo zao moja kwa moja za kina Diamond, Rayvanny kwa ajili ya masuala ya kimtandao, copyright na nini, ila nina nyimbo hii hapa, nitaiplay hapa afu utaisikiliza, alafu utanifuatisha vile nitakavyofanya. Let's go.
Girl Mills, Girl Mills, Girl Mills. Usilie Anita, na kwamba soma shule, haya yote mapito, jikaze vumilia.
Yeah, hii ni kazi ambayo nimeifanya mimi mwenyewe, ifanyikia hapa hapa na wanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hii ndio nyimbo ambayo nitaitumia kuelezea namna gani unaweza ukavua beat katika wimbo wako au ukavua vocal katika wimbo wako. Sasa mimi moja kwa moja nitatumia kitu kinachoitwa Visual DJ. Visual DJ ambayo ni maarufu sana kwa wale ambao wanajikita katika UDJ. Hiki chombo kwao wanakitumia sana sana sana. Sawa, kitu ambacho unatakiwa ukifanya, unatakiwa uwe na hii Visual DJ ambapo utaifungua hivi. Yeah. Ikishafunguka hivi utaikubalia hapo. Atakuwa na option mbalimbali hizi hapa. Kuna za vocal, za nini za nini. Utahakikisha ipo kwenye hii hapa, kwenye remix simple pay for vocal complete remix hapa. Utaikubali hapa, okay. Baada ya hapo, issue ambayo utatakiwa kuifanya katika hii, utatakiwa uchukue nyimbo yako. Sasa nyimbo yetu ni hii hapa, kwa nakwenda kuichukua, ipo kwenye faili hili hapa, tucheki hapa chap chap. Taichukua hii hapa hii,
Ya uhitimu masomo.
utaichukua unaitupia hapa. Hap. Baada ya hapo, ili uanze kuvua either beat au vocal, utaangalia hapa kuna vitufe hivi hapa, utaplay beat lako.
Girl Mills, Girl Mills, Girl Mills. Usilie Anita.
Unakuta kuna kaalama aka hapa haka na kanyonga. Angalia kwa usahihi kabisa hapa inapocheza kasa hapa, utakuta kuna kadude haka kanazunguka. Kwa nikakavuta hivi utakuta maneno yamefanyaje? Hayasikiki. Kinachosikika ni biti kwa sehemu kubwa, japo haifanyi ile clear sana, lakini in case unahitaji utumie kwa ajili ya kukuongoza kupiga biti lako, Kwa kufuata labda msanii ambao wewe unaamini huwa anaimba vizuri, ukawa unapiga kwa kumfuata vile alivyoimba, inasaidia. Kwa mfano hapa utakuta beat inasikika tu. Sasa kwa mfano unahitaji upate vocal tu bila beat, manake utalipeleka kulia, utanyonga kaka alama kwa kuelekea kulia pap, alafu utasikia hivi.
Japo ndugu wanakutesa, jikaze, vumilia, uhitimu masomo. Anita, jikaze, vumilia, uhitimu masomo.
Sasa utakachokifanya hapa, utalazimika kuja kwenye sehemu hii hapa, kwenye kaalama hapa kanaonekana kwa mbali hapa, ukikagusa hapa kana kameandikwa setting hapa, utagusa chap. Ukishagusa utakutana na hii alama imeandikwa rekodi. Lakini kabla hujafika hapa, unatakiwa uje hapa ili uelekeze hiyo sauti unayotaka kuichukua au instrument unayotaka kuitenganisha na vocal zako, unataka uipeleke wapi. Kwa utaingia hapa. Kwa baada ya hapo utachagua labda mimi naipeleka kwenye desktop hapa. Alafu nitaiandikia jina. Labda tuandike Vox. Hapa naandika Vox leo. Leo. Alafu nitasave. Nitakuja hapa na start kurekodi. Nitaminya start. Hapa itakwambia waiting for sound to begin recording, manake ili ianze kurekodi ni lazima uwe umeanza kuplay mziki wako. Kwa utakata hapa hapa, alafu uta uplay mziki wako.
Kaka yangu Boni, sikiliza, magumu nayopitia ni aibu kusimulia. Ni aibu kusimulia. Yani siku moja baba wa kambo akaniita, Anita njoo, mimi nikajibu chumbani siji baba. Usilie Anita, nakuomba soma shule, haya yote mapito, jikaze vumilia.
Kwa mwisho wa siku ukishahakikisha umerekodi sauti yako clear vizuri, utakata ili dude, utaikata hapo, alafu tutaenda kuangalia pale tulipoielekeza nini ile vocal zetu ziwepo, tulielekeza katika desktop. Utakuja kuangalia hapa tulisave Vox leo, utaikuta hii hapa. Kwa ukiplay
Kaka yangu Boni, sikiliza, magumu nayopitia ni aibu kusimulia. Ni aibu kusimulia. Yani siku moja baba wa kambo akaniita, Anita njoo, mimi nikajibu chumbani siji baba. Usilie Anita, nakuomba.
Kwa tayari utakuwa umefanikiwa kuitoa sauti yako katika wimbo mzima, ukabakiwa na vocal alafu beat likali. Kwa tukirejea hapa beat halisi, wimbo halisi ulikuwa unalia huu hapa.
Girl Mills, Girl Mills, Girl Mills. Usilie Anita, nakuomba soma shule, haya yote mapito, jikaze vumilia. Piga na ubaba kaniambia nikikatae atanichinja, mimi nikaburutwa mpaka chumbani. Anita masikini
Na mwisho wa siku tukaja tukapata matokeo haya hapa.
Akaniita, Anita njoo, mimi nikajibu chumbani siji baba. Usilie Anita, nakuomba soma shule, haya yote mapito, jikaze vumilia.
Bila shaka nitakuwa nimekupa kitu ambacho ni special katika shughuli zako, ambapo unaweza ukawa labda hajaja msanii lakini una vibe ya kupiga biti kupitia idea. Kwa ukatumia labda nyimbo ya msanii yoyote, labda Diamond, wakubwa wakubwa ambao unakuta wao wanaimba proper, walau ukawa unatembea kwenye zile voko zake, huku unatafuta kodi zake, unatafuta mzunguko wake anavyoimba na nini. Mwisho siku unazidi kuimprove, mwisho siku akija msanii wako yule yeyote yule ambaye anaimba, ukajikuta unaweza kupangilia biti zako, kwa sababu tayari una uzoefu wa kupita kwa kupiga labda kwa kupiga biti kwa kufuata labda key ya msanii aliyeimba katika vocal hiyo ambayo umeitenganisha katika instrument, na namna ya kupangilia biti lako, intro, verse, outro hivyo. Na mpaka wakati huu mimi sina la ziada, naomba niseme kwaherini, na shukrani yako kubwa kwangu ni jambo moja tu la ukisubscribe utakuwa umenishukuru, na nitaipokea shukrani yako kwa mikono yangu yote miwili. Na nisisitize tena, nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Viva Chesco Viva. Ciao.